Lazima ikufundishe kukaba na kuiba ndo zetu mishe. Tunasaka maisha, tunasaka maisha, tunasaka maisha. Tunduma boda lazima ikufundishe kukaba na kuiba ndo zetu mishe. Tunasaka maisha, tunasaka maisha, tunasaka maisha.
Mahela baadaye miti maiti kadhaa uokotwa ni kila wiki tola na chianga leo.
Tunasaka maisha, tunasaka maisha, tunasaka maisha. Tunduma boda lazima ikufundishe kukaba na kuiba ndo zetu mishe. Tunasaka maisha, tunasaka maisha, tunasaka maisha.
Tunduma boda mambo mwake mwake, kiwa na nguvu za soda lazima mchizi udate, ndo manake vurugu ni kila kote, kileta mawenge wanakukili bado kweupe, ila so pabaya ni town chimbo la mziki mademu kawa mahela.
Vijana, nakuuliza kistaarabu, sawa? Tunampata vipi Kibunda? Sema ukweli.
Kibunda mimi sijaonana naye.
Tunampata vipi Kibunda?
Unajua hatutaki kukulazimisha kukuumiza. Tunachotaka utuambie ukweli. Kibunda tunamkuta wapi?
Kiongozi, mimi Kibunda sijaonana naye.
Mimi nadhani huyu anacheza sana na jeshi la polisi.
Sasa nisikilize. Sawa. Kama
Ujue ukisema ukweli ndio usalama wako.
Kibunda tuna
Kibunda, Kibunda wewe. Kibunda uko wapi? Utasema kuhusu Kibunda, tunahitaji kumpata Kibunda mfalme wetu wa Sema ukweli, Kibunda uko wapi? Unaonekana Kibunda huko. Kibunda uko wapi? Eh?
Kibunda tunamkuta
Kibunda yupo Zambia. Kibunda yupo Zambia.
Uko Zambia. Aya, tuambie ukweli, Kibunda yuko wapi?
yupo sehemu gani?
Kibunda yupo Chianga.
Una uhakika na unachokizungumza?
Ndio. Ndio. Ndio, nina uhakika.
Kabisa. Kama utakuwa unatudanganya, hatutokuacha salama.
Kitoto kidogo inakuwa kibaka kibaka.
Maisha, tunasaka maisha. Tunduma boda mambo mwake mwake, kiwa na nguvu za soda lazima mchizi udate, ndo manake vurugu ni kila kote, kileta mawenge wanakukili bado kweupe, ila so pabaya ni town chimbo la mziki madem kawa mahela baadaye miti maiti kadhaa uokotwa ni kila wiki tola na chianga leo.
Wewe bro, nipe pesa yangu. Unataka nini?
Pesa yangu.
Nataka pesa.
Ndio, nataka pesa yangu. Kwa mna nataka au nafikiri mimi nacheza au nafanya kazi? Kwa mna nataka pesa yangu.
Wewe ndio unaweza kanikunja mimi?
Nataka pesa yangu.
Hapana. Sasa kwa nini unataka kunishika? Naweza nikakuua sasa hivi.
Wewe, Kibunda. Wewe kijana Kibunda, tafadhali sana kwanza. Hebu subiri kwanza wewe kijana.
Kawa mahela baadaye miti Okotwa ni kila wiki tola na chianga le wacha wapiti kisha ingia Tunduma boda mgeni kuwa macho watu wanasaka mavumba kwa lungu na beto na chocho wala masokoto kiingia anga zao
Kwa maana tatizo gani? Wewe kijana subiri. Wewe Kibunda. Wewe kijana sikiliza, wewe Kibunda tulia kwanza.
Wewe kijana, wewe shida ulionayo. Tulia wewe, ndugu yangu, wewe karibu sana wewe. Wewe ndugu yangu karibu, tulia sana. Bila nini wewe kijana?
Naomba pesa yangu mzee.
Hii pesa hii mimi nitailipa. Pesa nitailipa. Wacha ondoke wewe. Wewe kijana sikiliza. Mimi nakupa pesa yako sio wewe usichezee vijana kama hawa mitaani kama hawa sasa.
Nipatie.
Huyu Kibunda sio mtu wa kuchezea. Hakukutomoa roho kabisa.
Kwa nini mzee?
Yaani hapa niliona Ibilisi alikuwa.
Ananishikia kisu juu ya pesa yangu.
Ibilisi alikuwa anaitaka roho yako mara moja.
Nipatie mzee niondoke, nipatie niondoke.
Nakupa pesa yako sio. Wewe tembea hapa, usije ukatusababishia Ibilisi tu akaendelea kututawala hapa kwa mimi.
Nipe mzee, mambo gani hayo tunafanya mzee? Mambo gani?
Uteza Kibunda, Kibunda. Akutawala wewe. Hapa pa Ibilisi alikuwa ameshafika. Wewe kijana, nenda kwanza umepona.
Sawa mzee, lakini sio poa, sio maisha mzee.
Yaani muombe Mungu amekusaidia umepona kijana. Yaani umepona kwanza wewe. Wewe
Anafeli sana udogo.
Dogo, mimi nitakurusha nani? Nitakurusha ukuta mwanangu.
Dogo mgenipa chance huu ni mzuri.
Oya, ninja, ninja, ninja.
Achana naye, achana naye, achana naye.
Tulia, achana naye mwanangu.
Bro, anani mind kinyama.
Ila dogo ache kuwa slow.
Oe.
Kuwa mwepesi.
Oe, tutazinguana kwa mdogo mani.
Anazingua dogo.
Yaani sipendagi hivyo.
Kuwa mwepesi dogo.
Mwanangu mbona unanimind sana wewe?
Jamaa, mbona kwa hivyo?
Mbona unapenda kunimind sana wewe?
Hapo jamangu.
Alafu mwanangu usinichukulie kama una sura ya baba mimi, umesikia?
Sikiliza. Usinichukulie hivyo mimi.
Ninja, ninja.
Ninja, usinichukulie hivyo mimi.
Sina sura ya baba yako mimi.
Tulia. Oya, kidogo. Hebu kaa chini.
Jaribu kuchangamka
Wewe tulia, tulia dogo.
Afu wewe dogo vipi wewe?
basi, umeona?
Ninja. Hatuna muda wa kupoteza. Huu ni muda wa kazi. Kwa ni imani hapa tuamshe tu. Wakusoma. Shika. Na wewe mwanangu, shika hiyo. Na imani nimemaliza. Twende.
Oya, mbona mimi sielewi hapa?
Uelewe nini?
Ninja, ni kitu gani ambacho uelewi?
Sielewi hapa, mimi sijapata zaga hapa. Vipi?
Tunaenda kupiga michongo utapata mwanangu.
Mika.
Hamna cha kupata. Wewe sikilizeni, nyinyi wote mmepata bwana.
Wewe unapenda kulalamika.
Ona wewe mwanangu, acha kunimind mimi.
Unapenda kila siku na
Hamna, huwezi kuniweka nyuma.
Utapata. Umeona?
Live hapo fresh.
Cha kulialia mwanangu.
Nilijua tu. Nilijua.
Hapa ndo nyumbani hapa.
Wewe mama, huyu mzee amekunywa pombe zetu ameshindwa kulipa. Anasema hela zipo nyumbani.
Hela sina.
Amesema zipo nyumbani.
Humu ndani hamna hela, hamsikii.
Wewe Mama Frank. Mama Frank, Mama Frank.
Ongea haraka mzee.
Wape hela.
Wewe ni wape hela ziko wapi? Wewe ni mwanaume wewe. Wewe ni mwanaume ni shetani. Ni wape hela ziko wapi?
Sasa unasikia mzee?
Mwizi mkubwa ameniibia na hela zangu ndani.
Wewe mzee kuzingua wenyewe pamoja na bwana wako. Unasikia mama wewe? Nyumbani.
Wewe kijana usiniambie tunazingua. Mimi sio mlevi, unanisikia?
Unasikia mama? Huyu mzee.
Mimi sio mlevi tafadhali.
Mzee.
Nipe hela yangu mimi, nataka hela yangu.
We, acha kujivuta vuta.
Wewe nipe hela yangu.
We, basi njoo tuongee ndani.
Nipe 5,000 yangu, nataka hela. Nipe hela.
Hela yako sijakulipa.
Nipe hela yangu.
Nimekupa hela.
Nipe 5,000, tumekubaliana 5,000.
Twende tuongee ndani.
Ah, nipe hela yangu.
Twende tuongee ndani.
Nipe hela yangu.
Alafu usinitafute.
Nipe hela yangu.
Tupe hela mzee. Mzee tupe hela.
Mwambieni awape kwa sababu yeye ndo aliyekuwa anakunywa pombe.
Tulia kwanza.
Wape hela watu.
Tupe hela mzee.
Sasa sutulie kwanza. Wewe Mama Frank.
Tupe hela mzee.
Mama Frank. Wewe Mama Frank.
Wewe nini nasikia?
Wape hela humo ndani.
Ndani hakuna hela. Mnasikia vijana?
Kwa hiyo tuondoke naye mzee.
Hela zipo nyingi zimejazana.
Nisikilizeni nisije nikawamwagia maji, nina hasira.
Sikiliza mama, basi sikiliza.
Maana huyu mlevi wenu huyu amenibia hela ndani. Hapa nilipo sina hata chochote. Mimi mwenyewe mnavyoniona nina hasira.
Sikiliza. Sasa sikiliza mama, huyu mzee tunaenda naye.
Tulia kwanza niongee na mke wangu wape hela.
Nendeni naye, nendeni naye, nitoleni hapa ghasia, mnasikia? Nendeni naye.
Tulia najua nini tulia.
Tunaondoka naye huyu mzee.
Nendeni naye, nendeni naye. Kwanza mnaniletea
Wewe Frank wape hela bwana.
Oya, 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 oya.
Wape hela bwana.
Wewe mchukueni, mchukueni.
Haya, nataka nikwambie kitu kimoja. Je, bia tulizokunywa, machipsi tuliyokula, hupigi hesabu
Hajalishi, hayo ni majukumu yako, ibidi vyote hivyo unipe na tulivyokubaliana.
ya majukumu ya nani?
Nataka hela yangu.
Wewe, nina mke wangu nyumbani.
We, huyo mke wako si ungeenda kulala na mke wako.
Na we uanze kupiga telo.
Ungeenda kulala na mke wako, nataka hela yangu.
We, acha ujinga.
We.
Oya mzee, vipi mzee? Kuna tatizo gani?
Amani ni amani, amani.
Sasa mbona mnapigia kelele kati watu melala?
Kinanishangaza kimama hiki.
Yaani wewe mzee mtu mzima, si umpe lake uende zako, makelele ya nini?
Anaushangaa.
Watu tumelala tunapumzika.
Tumeshamalizana.
Mmemalizana wapi? Mngemalizana mko na kupigia kelele.
We, acha kunichanganya.
Na kuchanganya vipi?
Sikiliza.
Sawa.
Mambo usema watu tumelala humu ndani mnaanza kutupigia pigia kelele.
Ndio. Ndio.
Baadaye mtakuja ende kwenu bila kichwa. Sasa sikiliza kitu kimoja, nakudai shilingi ngapi?
Huyu kenge tu huyu anadai 5,000.
Ah, mambo ya kenga vinusa na kudai shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Sasa ndio umeshindwa kumlipa.
Nimemupa kitu kidogo, lakini anaanza kupandisha bili ambayo mimi hatujaelewana naye.
Ah, sasa sikiliza. Nakulipia hapa hela ili uondoke, ila sitaki kusikia kelele hapa tena.
Unamaanisha nini? Ah, kwanza subiri. Unamaanisha nini?
Ah, sikiliza. Wewe si 5,000 tu.
Halo? Niko msibani hapa.
Uko msibani? Hapa ni msibani?
Tatizo ndio tatizo hilo. Wewe unajua kwamba mimi kuja huku naimbia imbia tu.
Kwa kufanya nini?
Mimi nakuja kwa kuimbia tu.
Nisikilize wewe mzee. Sina shida kuibia na wewe. Na wala sijakuita. Si unanielewa? Ni shida zako zimekuleta.
Ndio unaanza mimi naanza kuondoka mimi.
Ndio nakwambia sasa, hizo ni shida zako. Wala sina shida na wewe.
Ah, unaanza kunituma.
Umekuja na ziki zako.
Kwanza mimi nilishaoa na mke mimi.
Yaani huna mke. Ungekuwa na mke usingekuwa unafanya hivyo. Wewe unaishi na mwanamke. Ungekuwa umeoa, waliooa hawako kama wewe.
Mimi na mke bwana, kwanza mimi naondoka naenda kwa mke wangu.
Au hauna mke, una mwanamke wa kuishi naye. Wenye wake zao wanalalaga nje ya ndoa.
Naenda kwa mke wangu mimi. Ah, nje ya ndoa mimi.
Tuna mke.
Mimi huko.
Una mke wewe?
Nipe na simu yangu huko.
Una mke?
Wewe mwanamke, nguo zangu ziko wapi?
Hizo umo.
Wewe mwanamke ni mchawi wewe. Wewe mchawi chizi ni. Sasa wewe ndo unajifanya ndo chizi. Sasa mimi ndo chizi mwenyewe navaa hivyo hivyo. Najifanya chizi wewe. Mimi ndo chizi navaa hivyo hivyo. Mimi naenda kwa mke wangu. Mimi ndo chizi mwenyewe. Navaa hivyo hivyo.
Chukua, chukua, chukua. Chukua.
Tunduma boda, mambo mwake mwake, kiwa na nguvu za soda lazima mchizi udate. Ndo manake vurugu ni kila kote, kileta mawenge wanakukili bado kwepe, ila so pabaya ni town chimbo la mziki, madem kawa mahela baadaye miti maiti kadhaa wokotwa ni kila wiki, tola na chianga le wacha wapiti kisha ingia Tunduma boda, mgeni kuwa macho, watu wanasaka mavumba kwa lungu na beto, wapo kila chocho wala misokoto, kiingia anga zao takwa kia moto. Tunduma mpakani wa Tanzania na Zambia, kiwa na dola makwacha shilingi tumia, tunakula kwa kainde na Mama Samia, kikisha nuka bongo huku zedi tunazamia.